Nimetoka Marekani, nimetoka Marekani, mimi ni mjanja we, mademu anapenda mimi, masela hawanitishi, masela hawanitishi, masela hawanitishi. Mimi sipigi kelele, ninapiga tua. Wao wanazunguka, mimi napenya katikati. Nimebeba mtaa, nimebeba ndoto, nikitabasamu tu wanajua nimefika. Nimetoka Marekani, nimetoka Marekani, mimi ni mjanja we, mademu anapenda mimi, masela hawanitishi, masela hawanitishi, masela hawanitishi.
Oh, dogo vipi?
Poa.
Kama kawaida. Oh, samahani mdogo wangu. Kuna jamaa hivi moja tunamtafuta. Ah, anatembea tembea hivi kama shalo fulani hivi.
Ana midevu hivi.
Yes. Ana ndevu fulani hivi.
Afu na kitambi.
Huyo huyo mwana. Umemuona?
Yaani sasa hivi. Yaani sasa hivi. Nimepishana nao hapa kati.
Hapa hivi.
Eh.
Ha. Poa.
Oh, wow. Oh, shit, come on, wow, come on.
We vipi omboi? Mbona palamia palamia watu sio wajua? Oya we, tafuta chaka. Hii chaka sio. We mshamba ni?
Me Black America. Me American boy, yo. Me Meek Mill. Me Tiger, bro. Me Mr. Romance.
Oya we, unavyojiangalia na mwili kama pipa, unaona utaniweza? Pumzi unayo? Eh?
Oh.
Unaona tunaendana?
Oh shit. Just cool down, baby. Cool down. Tatu tushamaliza matatizo kwa tumetupa lile bag briefcase yo. Asema mimi na wewe takia tu mwendo wa kurelax, tuna relax mimi na wewe. Tunaishi wote mimi na wewe kule ndani wawili tu. Tunakula pamoja, tunalala pamoja. Mimi nahitaji mimi na wewe nikumarry. You know? Nataka nikupeleke Marekani, nataka nikupeleke California, Las Vegas, Miami and Los Angeles tukacheze kamari ya casino, uone kwa wale watoto wa kizungu kule wana kope zinarukaruka yo my man, yani kope kama fagio. Okay?
Oya we, kope kama hizo kwangu naona kama ufagio, alafu ni ushamba, sifagilii mapigo kama hayo. Oya we, takuchakaza sasa hivi kuwa na heshima ukiwa unaongea na mimi. Alafu sio kwa sababu tumemzika baba mkali, unachukulia ile mimi shemeji yako nitabaki kuwa shemeji yako. Tuliza kipwinto.
Oh shit. Unajua kama je kwa siri yangu? Yaani mimi Black American na pumzi, yani kaza kupiga poli, ninapiga poli kweli yo. Alafu unajua mapenzi. Yaani ile michezo ya
Oya omboi, 145. Sichekeshi. Kuwa na heshima ukiwa unaongea na mimi. Cheki ulimi wake kama filimbi ya wachai. We vipi babu? Vipi?
Sikiza. Kwa sababu.
Kaka, mbona hivyo tena jua lote hili wapi?
Naenda kumtafuta Gamba.
Gamba?
Ndio.
Bado tuna mambo yake yale yale kaka.
Dadangu, tambua bado na hasira nyingi sana. Tambua ile ni mali yangu, nimetafuta kwa jasho. Alafu kitu kingine, umenipiga, umenizalilisha na vitu umebeba. Hapana, kwa hili siko tayari.
Kuna kitu nitakusaidia kakaangu.
Kitu gani?
Kuna mtu anaitwa Nondo. Yule nahisi ndo ataelewana naye Gamba kwa sababu wale wote ni wauni. Lakini ukienda wewe kakaangu atakuumiza.
Nondo, namfahamu wewe?
Ndio nafahamu. Kwa sababu inafahamika muuni hana rafiki. Na muuni rafiki yake ni muuni mwenzie. Sasa ukienda wewe atakuumiza kakaangu.
Acha nikusikilize dada yangu. Lakini tambua ni vitu vyangu vile vinaniuma na mali nimepoteza. Nakupa muda wa siku hizi 3 kufanya swala hilo. Naomba zingatia kabisa. Sivyo uamuzi nitaofanya utaujua mimi.
Sawa kakaangu, nakuahidi hilo.
Basi sawa, wacha mimi niingie katika pilika zangu.
Sawa, kuwa makini.
Ah, shit, God damn it. Oh, come on. Shit. Oh. Yaani kila siku kuna matukio. You know, mlango uko wazi yo. Okay. Nimebaki peke yangu. Hapa ni mwendo kama the master.
Ukuta unatetemeka na jina linasemwa Mazonge, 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 Mazonge. Hii ni safari ya moto. Mazonge, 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 Mazonge. Moyo hawezi kusimama. Mazonge.
Oh. Hallelujah. Thank you, God. Yo, my Lord, thank you to left me trouble. My Lord, thank you to left me briefcase. My Lord, thank you for everything, my Lord. Oh shit, God damn it. Umerudi tena. God damn it, yo, my man, yo, shit, God damn it. Kwani nimerudi yo, bro? Oh, why? Come on, shit. Where is Gamba? Where is he? My sister-in-law, yo, my man. Briefcase, you need me? Briefcase, unataka unifanyie kitu gani? Briefcase, unanifuata kila sehemu. Briefcase, unataka unijigi jigi? Briefcase, what are you doing? Okay, come on. Okay, you are welcome to live. Tuishi yote pamoja my briefcase.
Ninaita giza liamke. Moyo wangu unapiga.
Hey, yo! Hey, nani? Oh, come on, yo, shit, God damn it. Hey, yo, who's it? Hey, nani, yo, shit, God, man, yo. What? Oh, what are you doing, yo, pussy? Hey, you, nani, yo, bitches, yo.
Mimi dadake na Gamba, naomba ufungue.
Oh, dadake na Gamba. Oh, mimi simjui, yo, my man, simjui, yo, shit.
Hebu fungua mlango bana.
Siwezi nikafungua kwa sababu mtu mwenyewe sikujui Gamba, sije kuona dada yake wala sijui ana ndugu au ana nani yo. Mame yo, bushila yo, pussy. Nine, she yo. Okay. Oh, come on, yo, she yo, mame yo, mwah. Yo, I support you, man. Okay.
Hivi kwani Gamba yuko wapi? Na wewe ni nani?
Yo, baby. Me Black America, you know? Kendrick Lamar. Me Drake, yo. Na matuzo kibao, yo, mameni. Ya Billboard Awards, yo.
Sawa. Kwani mimi nimekuuliza wewe ni kabila gani ya Marekani nini nini? Nimekuuliza Gamba yuko wapi? Mbona la Gamba unijibu na nirukaruka?
Oh, okay. Yo, Bura, just cool down, down, yo. Kaa chini, yo, tuongee.
Hebu naomba kukaa huko. Hebu naomba uniambie, Gamba yuko wapi na kakutwa na nini?
I don't know what you can I say that? But kuna tatizo humu. Yaani Gamba mke wake wote wamedisappear yo. Yaani hawaonekani yo, shida damage. Tatizo ni hiyo begi yo.
Mimi tatizo unaongea sana kiasi kwamba ni mpaka unanichanganya. Nipe maelezo vizuri nijue ni tatizo ni nini, Gamba kakutwa na nini na yuko wapi. Yaani unavyoongea ni unielewe yani Mungu wangu. Nipe maelekezo ya kutosha ili nielewe nijue tunafanya nini.
Oh, mi baada ya kutoka Marekani nikaja kwa rafiki yangu Gamba. Baada ya kuja hapa Gamba, unajua Gamba ni mwizi. Nilimwambia Gamba, no she god damn it, fanya kazi yo she. Fanya kazi utumie nguvu upate hela. Kama nilikuwa nampa plan za Kimarekani, hata kama alikuwa hana uwezo wa kufanya kazi, ningechukua robots nikazileta hapa zitatumia nguvu zikawa zinafanya hiyo kazi yo. Gamba akataka kunitumia mimi niweze kuiba, mimi nikaenda kuiba kweli, mimi Marekani yo. Nikaenda kuiba nikaleta begi, nilipoleta begi hapa, mwisho wa siku ndo nikaja nimepata matatizo hiyo shiga damage. Gamba kapotea hiyo, Gamba amekufa hapa, Gamba amekuwa kama zombie. Nikaenda tukaenda kutupa kule shit, baadaye kayayuka akawa mzimu, akawa zombie vampire. I don't know what I can say yo.
Na unajua wapi anaishi?
Sijui.
Sasa hujui vipi? Si mliko pote? Nataka nijue kwamba huyo mtu ni nani na anaishi wapi ili tujue nini cha kufanya ili tuweze kutatua hilo tatizo. Gamba ni kakangu mimi. Yaani unavyonipigia makelele hapa nikakusikiliza usione nachukulia poa. Nataka kujua mwanzo mwisho. Niambie wapi anapoishi huyo mtu.
Sio begi, tumeiba vitu vingi. Mafriji, makila kitu ndani hadi no. Vitu kibao tumeiba, hadi bodaboda hiyo. Mimi nikaiba begi. Tumeiba mtaa pili kule, kuna mdada mmoja nilimkuta pale ni Islamic, mdada kutoka Dubai yo. Okay? Mdada alifunga mtandio nikamwibia. Baada ya kumwibia ndo akaja kutokea haya, mara muda mwingine namuona yule dada. Juzi juzi tu, okay? Nimeenda kulitupa yule begi, akaja akatokea yule mdada. Baada ya hapo shemeji tena, oh shika, damn haonekani yo.
Sasa sikiliza. Naomba mambo yasiwe mengi. Chukua hilo begi, mguu wako mguu wangu, twende kwa huyo mtu. Sasa hivi yani ninavyoongea hapa.
Okay, mimi usinitambie hivyo bro. Unajua mimi Marekani mimi mwenyewe nimekuja hapa na matatizo yo mamen. Sio kama unanitisha yo. Afu nikikuangalia mtoto mzuri yo, I can marry you. Mimi mwenyewe nataka jikwamue kwenye matatizo haya kwa sababu mimi mwenyewe nina matatizo yo mamen. Begi gani leo kila kona nikienda linanifuata yo mamen. Begi kama kivuli.
Hebu nyanyuka twende bwana huko.
Yo, hey yo girl, I can marry you. Mwah. Oh.
Lazima tu.
Mchezo unaanza sasa. Mazonge, mazonge.
Unajua mimi napenda wanawake wastaarabu kama wewe, you know? Yaani baadaye matatizo tukalikuwa hiyo mameni. Wewe kigapo jana toka mwanzo una mtoto mzuri, ana dada mzuri kama wewe. Okay, yule pale. Yo, shut yo. What? Sister, okay, sorry. Yo, me Black America, you know? Nakumbuka siku moja tulikuwa mimi na Gamba boy yo. Tulikuwa tumeenda kununua chicken back. Wewe uko unamlilia sana yo my niggas. Kikweli mimi nilikuonea huruma yo, she got damage yo. I'm sorry. Okay? Okay, marabu. So, sisi tuna matatizo. Na hayo matatizo unajua Tanzania kuna masuala ya kishirikina sana, yani kuna uchawi huku Tanzania, afu uchawi wenyewe hauna maendeleo. Okay, yani uchawi wa Kitanzania ni kusumbuana tu yo shi yo my man. Kule Marekani uchawi wetu ni wa maendeleo, unakuta ndege zinapaa juu, kunakuwa na vitu vizuri, okay, watu wanatengeneza barabara chini ya bahari yo. Sasa uchawi wa huku Tanzania unakuwa unasumbua watu yo mama. Tukaona mimi na my beautiful baby tukuletee hili begi ambalo either Gamba alikuibia yo shit kuepusha matatizo yo mama. Take it.
Kaka, una shida gani? Gamba alichoniibia sio hicho, bali ni kingine.
Oh, come.
Sikuelewi.
Okay. Ili begi yeye ndio alikuibia. Mpaka Gamba yeye anaiba kila kitu na ili begi nadhani ndio limetoka huko huko. Yaani wewe ulituroga sisi kuweza kupitia mtu mwingine. Ndio basi tulipata ile begi na tusumbua mamen. Okay.
Naomba hilo begi. Sikiliza dadangu. Nimekuja hapa kama mwanamke mwenzio. Na kuomba, najua hawa ndugu zangu wamekukosea sana, tena sana tu, tena zaidi Gamba. Ndio maana nikasema leo niongozane naye huyu mpaka kwako nikurudishie begi lako. Kwa hiyo naomba tu uchukue ile begi ndugu yangu. Yaani sitaki tena matatizo kwenye familia yangu. Na naomba uchukue ile begi.
Bado una shida gani?
Sikiliza dadangu. Sikiliza dada. Wewe ile begi ulitaki, nataka nimpe nani? Mimi najua hata kama ile begi sio la kwako, unamjua mwenye begi hili. Kwa hiyo naomba ulichukue. Tafadhali naomba ulichukue ile begi. Ninakuomba kama mwanamke mwenzio, tafadhali. Hebu chukua ile begi.
Dada, hili sio langu. Utachukuaje kitu sio cha kwangu bwana? Hem, chukua bwana. Wewe vipi?
Oh, si masiri. Tumekuja kukuomba msamaha. Ina maana msamaha wetu yo shika dema yo pussy yo fuck. Tunakuomba msamaha tunakatalia yo god damn it yo bitch yo mamei. Okay yo bullshit.
Mwanangu tulia hivyo, unajifanya mwizi. Lete begi hapa. Chezi. Tulia hivyo hivyo mwanangu, tulia hivyo hivyo. Kibonge Marekani eh. Umeingia kwa mnyamwezi hapa mwanangu. Tulia wewe. Mwenyewe una hela. Oya, pita hivi, pita hivi. Kibonge Marekani wewe. Hapa sasa safi mwanangu. Mwanangu. Yaani bado unacheka mwanangu?
Mazonge, mazonge. Mchezo unaanza sasa. Mazonge, mazonge. Sikia hatua zinasogea. Mara moja, mara mbili. Ukuta unatetemeka na jina linasemwa.
Oya mwanangu vipi? Au na wewe uko pamoja na huyo kibonge Marekani au?
Kijana, naomba begi.
Mwanangu nakupatiaje begi mwanangu? Wameniibia kila kitu mwanangu, alafu nataka begi.
Naomba nipatie begi.
Ah bwana, mimi begi sikupi.
Naomba nipatie begi. Hii ni kwa sababu ya usalama wako.
Sikiza nakwambia bro, ili begi mimi sitoi. Kwa sababu hawa mimi nawadai. Isitoshe kilichonikuta kwao. Mwanangu sikupi begi.
Mchezo unaanza sasa. Mazonge, mazonge. Sikia hatua zinasogea.